Ngumu, lakini kikubwa ni kwamba kama tulivyopambana leo ndivyo ambavyo tutaenda kupambana Manyara na kupata ushindi. Mimi nampongeza Mukwala, amepambana. Alikosa chance kadhaa, lakini ile moja alopata ya goli amefunga goli. Kikubwa tunampongeza na amefanya vizuri. Na sisi tunasema wachezaji wetu wote wanapambana na mwalimu anawapa nafasi, kila anayepata nafasi anapambana. Leo amepata Mukwala, amefunga goli, ametuinua, amefanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi wana yote atakayepata chance anafunga magoli. Tukutane tarehe 31.
Eh?
Tukutane tarehe 31 Manyara.
Aggy, michezo sasa hivi shabaki mitatu, kwa maana level imekuwa sawa. Nyinyi mna michezo mitatu, lakini Young Africans wao idadi yao ni michezo miwili tu kwenye kalenda yao. Unaiona tarehe 15 dabi ikiwepo?
Sasa waende wapi? Kama wanataka kunyang'anywa pointi wasicheze. Simba bingwa. Tuanze kusema kuanzia leo Simba bingwa. Wasipocheza maana Simba bingwa. Kwa sisi tunachojua ni kwamba hawa walijua sisi tutatoka finali. Hii mechi walijiandaa sana. Ndio maana walikuwa wanafanya nao mazoezi pamoja, wakijua kwamba leo watatufunga, na leo wangetufunga, leo wangetangaza wanacheza. Kwa sababu tumewafunga ndugu zao, watakaa kimya, kesho watasema hatuchezi. Hawa wanasubiri sisi tupoteze point ili waseme wanacheza. Lakini sisi tunasema watake wasitake, tarehe 15 wasipoleta timu uwanjani, basi Simba bingwa. Yeah.
Wasipoleta timu Lakini tuzungumzie issue ya Ally Kamwe, tukio alilofanya la Kahawa Day.
Simba bingwa. Yeah.
Ni kama vile wamefurahi mlivyocheza, amebandika bango kwenye gari yake, na juzi kulikuwa na kahawa pale Upanga. Hii kwako ni tafsiri vipi?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Simba na Yanga sisi ni watani. Mimi nakumbuka hata wao pia walipofanya vibaya na sisi pia tulishangilia wao kufanya vibaya. Lakini kuna wakati mwingine unapitiliza, kuna ule utani unaopitiliza mpaka unakuwa tena ni kama vile I don't know, utoto. Sawa, unanitania mimi mtani wako, lakini unapitiliza hadi unakuwa utoto. Anachokifanya Kamwe kwa asilimia kubwa ni utoto. Leo Kamwe anakataa kwamba referee aliyowachezesha mechi yao ndio aliochezesha mechi yetu, aliwanyima kule mechi wao na Mamelodi. Leo anakataa, anasema lile halikuwa goli. Huyo mtu ana akili? Maana kichwani mwake hakuna kitu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawa tunafanya utani, lakini kuna wakati unalamba yale matapishi yako uliyotapika wewe mwenyewe kwamba kule ulinyimwa ubingwa unavyodai, alafu leo unasema ule haukuwa ubingwa au mimi sikuwa nimefunga goli. Kwa hiyo all in all, mimi kwa upande mwingine nachukulia utani, lakini kuna wakati mwingine utoto umezidi.
Neno lako kwa barua ya Yanga kuhusiana na msimamo wao wa mashabiki wao kuwafanyia vurugu nyinyi?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja, mimi mwenyewe si muumini wa kupenda kuona watu wanapigana uwanjani au kupiga shabiki wa timu yoyote yule. Hata katika mechi ya juzi kuna incident ilitokea kama ile, lakini mimi niliweza kuwaambia watu watulie isitokee. Mimi sipendelei vile vitu, mimi mwenyewe sivipendelei, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza katufanya CAF akatuzuia tena kuingiza mashabiki uwanjani kwa sababu ya vurugu. Lakini kwa vitu ambavyo wao wanavilaani sasa hivi, wakati sisi tukifanyiwa vile vitendo wao wavilaani, lakini vikitokea upande wao wanavilaani. Kikubwa ni kwamba sote kwa pamoja tuvilaani hivyo vitendo vya kupigana uwanjani. Na kingine kikubwa, Simba alisema hatuwataki kwenye mechi yetu, hatuwataki kuona. Wewe unakuja umevaa jezi yako, maana wewe ulijiamini sana. Kuna watu wana miemko. Hii mechi kubwa ilikuwa na tension, maana wanaweza kukufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine na sisi mashabiki tuweze kujizuia. Ukishaona watu wamekwambia sisi hatukutaki kwenye mechi yetu, usiende umevaa jezi, nenda kawaida. Wala wengi walikuja kawaida wakupigwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wajiangalie pia, hii mechi ni mechi ya namna gani na inakuwa ya aina gani. Kwa hiyo mtu anaangalia, na wakati mwingine usiende ili kuleta vurugu, kama huwezi kuvaa tofauti na kuvaa jezi ya timu yako.
Lakini Aggy, wito wako